TV. Sisi ni sisi.
Sikili vipi ni aje, natumai kwamba uko bomba hapo ulipo. Karibu tena kwenye exclusive interview ambayo tupo na Nandy wa Kempu, the one and all beautiful lady kutoka hapa Nyarugusu Camp. Kama huja subscribe, make sure una subscribe ili usipitwe na updates zinazotokea Moz Public na Alobo Vibe TV. Mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera wamesimama Alobo Vibe Chaupole 121 mwenye masafa yake 1987, lakini pia Moz Public TV amesimama director Boaz ametisha ile kinoma noma. Nandy, vipi?
Poa, niko fresh.
Uko fresh? Mambo anasemaje kutoka Dar?
Ni nzuri.
Safari imekuwaje?
Nimetembea vizuri sana kama Yesu.
Okay. Umetembea kama Yesu. Na hapo ulifika lini hapo?
Hapa nifika tarehe 19 juzi hapa.
Na kama juzi, ina maana una kama siku mbili hapa.
Ndio.
Ila umependeza sana, maji ya Dar yamekukubali.
Asante.
Sawa. So far kuna hizi tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea kukuhusu wewe. Lakini kabla sijaenda huko nataka uangalie watazamaji wanaokutazama kupitia kamera zetu weza kuwaambia jambo lolote.
Mimi sina cha kuambia ila nawasalimu tu.
Unawapa hai.
Nawapa hai.
Okay. Ulimisi nini wakati uko Dar kutoka kuja?
Huku nilimisi nani vibe la huku tu.
Ulimisi vibe. Kwani Dar hamna vibe?
Da.
Dar es Salaam hamna vibe.
Kuna vibe ila kunaweza kuwa kuna vibe ila hakuna watu ambao nawafahamu watu wengi sana. Ila huku kila mtu anafahamiana naye.
Yeah.
Ndio maana kunazidi kuwa na nini na vibe.
Vibe. Sawa. So far kuna hizi tetesi ambazo zinaendelea kuenea hapa kwetu Nyarugusu, lakini pia Marekani, Sweden na Australia, sehemu tofauti tofauti ambako wanapatikana Wabembe na makabila mengine. Hichi kitu kimeendelea kuenea ni kuhusiana na lile swala ambalo limekutokea la video zako kusambazwa. Ile ilikuwa vipi? Baada ya kuona zile video ulijisikia vipi?
Japokuwa nijisikia vibaya ila kwa sasa hivi siwezi nikajisikia vibaya kwa sababu mimi sio wa kwanza.
Okay.
Na siwezi nikawa wa kwanza au wa mwisho. Vita kwanza vimeshaisha. Sasa hivi hawaongelei sana. Na mimi siviweki kwenye moyo wangu na siviweki kwenye akili yangu kwa sababu mimi sio wa kwanza.
Okay.
Yaani ni vitu vya kawaida. Sisi ambao tunatembea sana tunaona ni vitu vya kawaida kwa sababu tunaona vitu vingi kuzidi vile ambavyo vilipitikana kwangu.
Okay. Na ile ilikuwa vipi? Ni kwamba wewe ndio ulichukua zile video ukatuma au ilikuwa vipi?
Hata nichukue video nitume nini? Gisi mlivyoona ndio hivyo tu.
Ile zile video ulikuwa unategemea kwamba zitakuja kutoka?
Hamna.
Hamna. Na kitu kama kile ambacho zile video kusambaa, ulisha kufanyaga video kama nyingine za vile ukamtumia mtu?
Inawezekana na isiwezekana.
Okay. Ina maana kwamba kuna uwezekano uliwahi kutengeneza video na hazikutokaga, lakini hizi hapa ndo zimesambaa sana.
Hapana.
Mimi nasikia kwamba imejirudia mara ya pili, kwamba ulishawahi kufanyaga hivi vitu tena, imejirudia, ina maana.
Hata jirudie, mimi kwangu naona ni kawaida tu. Ni mambo ya kawaida. Ndio maana nawaambia mimi sio wa kwanza, na mimi na marafiki zangu hatutabaki kuwa wa kwanza au wa mwisho.
Okay.
Ni mambo ya kawaida, mimi nachukulia kawaida tu.
Sawa, watu wako wa karibu kama baba, mama na watu wengine walilichukuliaje hili swala mara baada ya kuona hichi kitu?
Hawezi wakanichukulia poa, ni lazima wanichukulie vibaya tu. Yeah.
Walikuwa wanaongea vipi?
Waliongea mengi tu, waliongea mengi sana. Si unajua mtu akifanya kitu kibaya mara kwanza ni lazima watu waongee, hawezi wakachukua hatua. Ndio maana hivyo watu wengi wananipigia simu, sijui ikifika nyumbani kwenu Nandy ndio itakuwa kifo chako nini. Nikamwambia mimi nyumbani kwetu nafika, mimi najua wazazi wangu sana.
Okay.
Mimi hiki kitu ni kitu cha kwanza mimi kufanya, hawajawahi kuona mimi nafanya kitu kama na hichi. Hawezi akanichukulia hatua mbaya yoyote ile. Na
Ilikuwa ndio ilikuwa mara ya kwanza lakini.
ndio maana nikaja huku nyumbani kwetu akanipokea vizuri, mama yangu, baba yangu na watu wengine. Kwa hiyo mimi kwangu
Kwa wakati unatoka Dar ukafika nyumbani pale wamekupokea vizuri kabisa bila shida.
kila mtu amenipokea vizuri, kicheko muda wote.
Wanacheka na wewe vizuri. Sawa, wewe ulikuwa unajisikiaje mara baada ya kufika nyumbani kwenu pale? Kwa sababu hiyo hali hata kama wanajisikia vizuri lakini moyoni kuna zile hali ambazo za sintofahamu ambazo zilikuwa zinaendelea. Wewe ulivyofika pale kwanza, wewe ulijisikia vipi ile mara ya kwanza unafika wakati umefanya hilo tukio?
Nilifika vizuri tu.
Okay.
Kila mtu akanipokea vizuri. Yeah.
Na baada ya kufanya hivyo tulisikia kwamba ulikuwa hutaki kurudi huku.
Mimi sitaki kurudi huku.
Eti kwamba ulikuwa unaogopa kurudi kambini.
Ningekuwa sitaki kurudi huku nisingerudi.
Okay.
Maana nataka kurudi huku na ndio maana nilirudi na niwaoneshe kwamba mimi siogopi chochote na siogopi kwamba mimi ndio mtu wa kwanza kufanya mambo kama na yale. Ni watu wengi sana tu wanafanya mambo kama na hayo. Kwa hiyo mimi ndio maana nilikuja huku, siogopi mtu yoyote ule, na wale ambao walisema sijui nini na watu wa kuchonganisha kwa mchumba wangu wakazidi kuchonganisha, ila upendo bado hupo, bado tunapendana na ananipenda mpaka nakufa mpaka nadai.
Okay. Mchumba wako bado anakupenda. Penda mpaka unakufa. Sawa. Bila shaka hapo hapo kwenye mpenzi hapo ndo nataka tuongelee hapo. Mpenzi wako ndiye ambaye alifanya alikuposti ama ni mtu mwingine tu ambaye ilikuwa hivyo?
Mpenzi wangu hajanipost.
Ni nani sasa?
Ni nani?
Yeah. Alikuwa ni nani kwako ambaye yani ni mtu wako wa karibu, ni nani yako, yani ni ndugu yako, ni brother yako au ni mtu gani?
Ni mtu wangu wa karibu tu.
Ni mtu wako wa karibu ambaye yuko Marekani au yuko Yuko hapa hapa.
Hamna, yupo hapa kambini.
Yeye ndo kafanya kila kitu. Wakati umeongea naye alikwambia kwamba amefanya makusudi au ilikuwa vipi?
Hamna, mimi sijaongea naye. Ila kuna siku niliwahi kusikia ndo amesambaza hivyo vitu na mimi nikampigia simu. Nikamwambia unaanzaje kusambaza vitu ambavyo havikuhusu? Mbona mtu ambaye mimi naye tulifanya hivyo hajasambaza? Wewe unaendaje, unaanzaje kwanza kusambaza vitu ambavyo havikuhusu?
Okay.
Why? Kwa nini ulifanya hivyo? Sijui nini, kujitapa sana, hela nazo kunizidi, ni aweze kunifanya kitu chochote, na ndo akazidi kuna nini.
Akaendelea kusambaza.
Ila sasa hivi mimi naongea naye vizuri, ila kuna tukio ambalo nataka nifanye mimi kama Nandy.
Mnaongea vizuri.
Yeah.
Nandy wa Camp.
Yaani kama yani kama hapa kambini kuna wanawake ambao walifanyiwa hivyo na hawajafanya kitu, ila mimi nitakuwa tofauti nao.
Mtoto mkali. Okay.
Yeah.
Sawa, mi hapo kwenye kauli yako nimesikia kwamba mtu ambaye ulifanya naye hivyo vitu hajaposti. Yeye sasa ndo kaposti. Means that ni shemeji yako, ni nani yako, ni mtu ambaye yuko vipi kwako?
Sio shemeji yangu, yani ni mtu wangu wa karibu. Huyo mvulana alikuwa ananitongoza mimi nikamkataa.
Hapo tayari ulikuwa ushamtumia hizo video.
Hapana, mtu wa kambini mimi ndo
Mtu wa kambini hawezi kumtumia video.
siwezi nikamtumia mtu wa kambini, namtumiaje video na tupo kambini?
Okay. Mimi kwenye kauli ya ulisema kwamba mtu wako ulifanya naye hivyo vitu yeye hajaposti. Huyo ambaye alikuposti, ambaye sasa yeye ndo alizipata hizo video vipi?
Alizipata vipi?
Yeah.
Kuna mtu alichukua kwenye simu.
Kwenye simu yako au simu ya nani?
Kwanza pale walikuwa wanaongea kwenye simu na wewe mtu wangu alikuwa amelewa, akapiga simu akaunganisha watu.
Well.
Sasa akaanza kuonesha kipindi tunaongea mimi naye. Sasa kuna mmoja mvulana yupo da, akaanza kurekodi.
Yeah.
Ndio maana inaonyesha pale kuna watu kama sijui wangapi.
Kuna collaboration ni kwamba ulikuwa unafanya collaboration na wavulana watatu.
Ndio watu wengi wanafikiria mimi nilikuwa naongea na mimi sio mjinga wa akili, mimi naneza.
Useme kwamba unaenda da kwa sababu ya kufanya vile.
Ndio. Hamna, sio kwa sababu ya kufanya vile. Mimi na mpenzi wangu Marekani.
Okay.
Na ndo yani ndo ambaye ananipelekaga, ananipeleka huko, ananipeleka huko.
Ndo anakudrive crazy.
Yes.
Kwa mpenzi wako ndo kafanya huo wehu wa kukusaliti, akawaunganisha na Kenya wengine wakawa wanakuangalia.
Sasa ndo huyo kijana akaja, kuna siku alikuwa amelewa, wote walikuwa da.
Okay.
Ndo akaja kwenye simu huyo mvulana ambaye alikuwa na rekodi, akachukua simu, alitaka jirushie nyimbo ambazo alisikiaga kwenye ile simu. Ndo akakuta ile video, ndo akachukua akaweka kwenye simu yake. Ndo naye kuna zile hasira ambazo mimi nilimkataaga. Akachukua akaanza kugawia watu mpaka ikaenda hiyo.
Akaanza kugawa. Na ni yupi kati ya wale vijana watatu? Ni yule mwenye pua kubwa au ni yupi kati ya wale vijana watatu wanaonekana?
Ule mwenye pua kubwa ndo alikuwa anarekodi, ila yule ambaye alianza kusambaza kwenye watu hayuko pale.
Yule mwenye pua kubwa jina lake nani?
Na ni DBO.
Ina maana ndo akafanya huo uhuni.
Yeah, ali nani tu alirekodi.
Alichukua. Alirekodi kwenye ile screen.
Kipindi wanaongea na ule anashusha screen, wakaanza kuongea, yeye akaanza kurekodi.
Okay.
Yeah.
Akawa ana rekodi. Na wewe ulijisikiaje? Wewe ulijisikiaje mara baada ya kuona shemeji yako, mtu ambaye mpenzi wako ambaye unamwamini akawaunganisha na watu wengine marafiki zake? Kuna upendo kweli hapo?
Mimi nilijisikia vibaya, na vile vitu ni vitu vya zamani sana, sio vya sasa hivi, zamani sana. Ndio maana naambia nilikuwa sitegemei, kwa sababu najua
Huyo mtu unayesema bibi ndio mbona kama ameanza kwenda da miaka hii tu. Sasa ni zamani sana vipi?
siku hizi hamna, siku hizi ndio walikuwa wanaongea na huyo mtu wa Marekani, ndio akashare screen akaanza kuonesha nani video.
Okay. Sawa. Marafiki zako na jamii kijijini kwenu ulivyofika uliona kama wanaonyesha hali gani kwako?
Mimi nimefika.
Wanakuogopa?
Wananiogopaga sana tu.
Au ukiachana na kukuogopaga sana kule kwa kawaida, ni wanakuogopa kukuona kwa sababu mtu akiwa amefanya hicho kitu wengine wanaogopa, wanahisi wakimsemesha atawacharukia.
Wananiogopaga kwa sababu mimi sinaga mazoea na watu wa village yetu.
Okay.
Yaani mimi nakuaga zangu nikitoka nyumbani kwetu naenda kwenye village zingine, na sinaga marafiki kwenye village yetu. Yaani nakuaga ni mimi tu, ndio maana waweza kaniongelesha mambo kama na, kwa sababu wanajua mimi sina mazoea nao. Wanajiuliza wataanzaje kwanza kuniambia mambo kama na.
Okay. Vipi?
Kwa hiyo mimi nilifika tu nyumbani kwetu, watu wakanipokea, kila mtu, hata majirani pale
Walikuja kuangalia.
wakanifurahia vizuri sana.
Sio kwamba walikuwa wanashangaa kukuona.
Hamna, walikuwa nashangaa.
Na zawadi uliwaletea? Zawadi umeleta?
Hamna, naleta zawadi ya nyumbani kwetu.
Zawadi ya nyumbani wakapokea vizuri.
Na binamu yangu bado sijampa.
Zawadi ya binamu yako ipo. Zawadi ya binamu yako ipo.
Mpaka mjue.
Mtoto mkali Nandy.
Kama Nandy, mama GOG.
Mama G. Sawa. Watu wanakutazama sasa hivi, wanataka kujua tabia kama hiyo itajirudia, ni kwamba utafanya kitu kingine kama hicho au ndo umekoma?
Haiwezi kajirudia, na hata ijirudie itakuwa ni kupenda kwangu. Na hata ijirudie ni kwa sababu ni mambo ya kawaida.
Ni mambo ya kawaida.
Sisi ambao tunatembea tunaona ni mambo ya kawaida, maana tunaona vitu vingi kuzidi vile. Tunatembea kwa tunaona watu wanatembea kwenye machupi, wanatembea uchi, kwa hiyo ni mambo ya kawaida tu.
Okay. Yeah.
Sema huku kwetu watu wanachukulia ushamba, waache ushamba yani.
Watu waache ushamba.
Kwanza wanaume wanawake waache ushamba, watembee ndo watajua mji.
Waache kujishobokesha shobokesha, kuongea vitu visivyowahusu.
Waache kujishobokesha.
Okay. Lakini watu sio ushamba, watu si wanaongea kitu ambacho wanaona ni hakiko sawa, alafu wanakuheshimu sana. Sasa wakija kuona maumbile yako inakuwa sio poa.
Sio poa, ni kawaida, kwani ya kwangu ndo ya nani mara kwanza kuona. Waliona za watu wengi sana, wanawake wengi hapa kempu. Na tukisema tukifungua ile application yetu ile, mabinti wengi wenye brand hapa kambini wataumbuka sana, sio sisi tu.
Okay.
Ni wanawake wengi, na suni tu tunaifungua.
Yaani sio wewe tu, ina maana ni wamejaa wengi ambao unawajua.
Sio mimi, tuna wamejaa.
Okay.
Na kabla yangu walianza wengine, na sasa hivi wengine wamepostiwa.
Okay.
Kwa hiyo mimi sio wa kwanza na sitabaki kuwa wa kwanza, wengi wanapostiwa mpaka sasa hivi. Na Wamarekani wote wanapostiwa ambao walikuwa huko.
Watu wanasema kwamba ni tabia yenu, kwamba crew yenu yote mnaotembea ni tabia yenu, kwamba mlishafanya hicho kitu, ni kweli?
Hata tufanya tunachukulia kawaida, ni mambo kawaida.
Okay, mshazoea.
Sio tu kuzoea, ni kutembea sana.
Kutembea sana ndio kunafanya mnafanya vitu vyenu hivyo, si ndio?
Sasa huu ni mwingi.
Uhuni mwingi. Neno la mwisho kwa watu wanaotazama kupitia Alobo Vibe TV na Moz Public TV.
Mimi nitakwambia tu, mimi nawapenda sana na Moz Public TV nawapenda sana, na mashabiki wa Alobo Vibe TV wazidi kufuatilia TV yetu pendwa.
Okay. Alobo Vibe TV.
Bye bye.
Okay, iko hivyo bwana, bila shaka umeweza kusikia Nandy wa Kempu alivyoweza kuongea na ameongea mambo mengi sana. Kama hujasubscribe, kaa mkao wa kula kusubscribe Moz Public TV na Alobo Vibe TV ili uwe mtu wa kwanza kupata update. Mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera amesimama Chaupole 121 mwenye masafa yake ya 1987. Nyuma ya kamera amesimama Director Boaz ambaye ametisha ile kinomanoma. Bye bye.
Moz Public TV, sisi ni sisi.